Dodoma.
Vijana 162 wa skauti kutoka shule 10 za sekondari na msingi katika wilaya za Morogoro, Mvomero na manispaa ya Morogoro wameshiriki katika mafunzo ya ukakamavu yaliyoendana na mafunzo ya kilimo hai yakijikita katika miradi ya mazingira na bustani. Mafunzo hayo yanalenga zaidi katika kuwawezesha skauti hao kukabiliana na mazingira wanayoishi na yamefanyika kwa vitendo zaidi katika kambi ya skauti ya Nahati. Shuhuda wetu ni mwandishi wetu Praxeda Mtani kutoka Morogoro na ameshuhudia haya.
Kufungwa kwa mafunzo ya kilimo hai kwa skauti 162 wa shule za msingi na sekondari kumeendana na kukabidhi zawadi kwa uongozi wa mkoa wa Morogoro baada ya vijana 20 kufanya matembezi kutoka Morogoro hadi Dodoma kwa ajili ya maadhimisho ya miaka 100 tangu kuanzishwa kwa chama cha skauti.
Safari yetu ilikuwa ni siku 6. Katika safari ilikuwa ni safari ya kilomita 264. Ilikuwa ni ya vituo 6. Kila siku tulikuwa tunatembea kilomita 45, lakini kuna baadhi ya mazingira na baadhi ya sehemu tutembea, lazima tutembee kilomita nyingi zaidi kutokana na mazingira, kwa sababu sehemu nyingine ilikuwa huduma ilikuwa hakuna, basi ilikuwa ni mapori, ilazimika tutembee vizuri zaidi ili tuweze kufika sehemu ambayo yenye watu na tupate huduma nyingine kama zinavyostahili.
Risala za skauti zikasomwa kwa mgeni rasmi.
Baada ya mafunzo haya, shirika la SAT litatuwezesha kwa kutuletea miradi ya kilimo hai na utunzaji wa mazingira itakayotuwezesha kama maskauti na kujifunza kujitegemea katika mazingira yetu.
Katika maadhimisho haya vijana walishiriki katika mafunzo mbalimbali ili kumjenga kijana kuwa mzalendo kamili na mwenye kupenda nchi yake. Baadhi ya mafunzo hayo yalijifunza kwa vitendo ni umuhimu wa maadili kwa vijana, mapambano dhidi ya rushwa, ukimwi na madawa ya kulevya.
Mkuu wa asasi ya kilimo endelevu Tanzania SAT, Janet Maro, amesema asasi hiyo itaendelea kushirikiana na skauti hao.
Kwamba baada ya mafunzo haya basi tunavyorudi kwenye mashule yetu na kwenda kuanza miradi ya bustani na miradi ya mazingira kwenye mashule yetu, tutambue ya kwamba SAT iko pamoja nasi na tutashirikiana na pia kuwezesha ili kuweza kufanikisha hizi bustani katika shule zetu na miradi ya mazingira.
Ni katibu tawala mkoa wa Morogoro Clifford Tandali ambaye kabla ya kutoa nasaha zake alitembelea miradi ya mafunzo.
Kabla ya yote unatakiwa kuwa na mfuko wako wa debe 7 kama huu. Pia unapokuwa unaendelea kulitengeneza utakuwa unakunja mfuko wako ama debe lako kwa namna hii. Kipindi hicho ukiwa na kopo kama hili ambalo limekatwa huku na huku, sehemu yote kipo wazi, utaweka katikati ya hili debe lako. Pia unachukua kokoto, utakuwa unapanga kati. Kipindi unapanda kati, utakuwa unachukua udongo na kuweka pembeni ya hili shamba mfuko.
Na hatimaye akatoa nasaha zake.
Mafunzo haya ya leo ni mafunzo mazuri sana kwa shughuli za kilimo, na mnajua mkoa wetu ni mashuhuri kwa shughuli za kilimo, na baadaye kutakuwa na viwanda vitakavyokuwa vinachakata mazao yanayozaliwa na kilimo. Kwa vijana mkilima kilimo cha kisasa, that's organic farming. Farming without fertilizer, artificial fertilizers, but farming uses organic products. Ndio kilimo cha kisasa kinachotakiwa.
Kutoka Morogoro, mimi ni Praxeda Mtani wa TBC.